Ametusi wewe ndio uwacharaze. Eh? Haya, hebu chini.
Wama pesa.
Chini nini? Mzee uko nao hapo. Nyara wenu nitakuja, si bado niko home mpaka Thursday. Mzee yuko.
Nyarawendo anataka aje?
Anataka niende nimuone, nimtengeneze njia ya mtoto.
Nyarawendo, usiwahi ongelelea.
Ah, amesuspendiwa. Guys, amesuspendiwa. Amesuspendiwa. Nimeona amesuspendiwa because of Munyandusi. I think anarudi na ingine. So guys, come if you are here from the bottom of my heart, I want to take opportunity to apologize from Diana Rose. And there's something going on. There's some people wame set up from somewhere. There's some group, guys. The information napata, kuna group wako WhatsApp is working kwa kila life kuandikia watu Diana Rose amekuinsult, Diana Rose amekuinsult, Diana Rose amekuinsult. This thing is going on, guys. So guys, be careful.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Usiku ikafika. We Dona ametupeleka kwa hoteli fulani hapo. Nyama mbili, unaona gari kama hii yangu, katikati ya hiyo gari. Dona kupeleka hapo tukakula. Chakula yenyewe haitoshi.
Uko na nani hapo tena?
Hata mingi niligwara gari kwa hiyo gate ya hiyo hoteli. Gate ni ndogo. So don't collect pesa from the people and even the entrance haikuwa. Don Gray alitupostia kama kuna wanatengeneza VIP. Tukifika pale si tulikuwa tunapanga viti ya sisi kukaa. That was night club. I'm very disappointed and people should not take advantage of our supporters. That was wrong, Don. I want to tell you kweli. Don Gray, mimi najua niko na mambo, niko na shida sahi, but I want to tell you, Don Gray, that was wrong. Number one, kama ni chenye ulifanya maana pale kutununulia ile dina, na ile dina hata ifiki 5K. That's number one. Before Nyakwar, before hii mambo ifanyike, nilikuwa pilka pilka nilisikia Don na hiyo pesa walikuwa anakaa na wanawake tofauti. Akipewa hiyo pesa. I'm very disappointed with our fellow Luos. Why, guys? Why? Why you are saying you are organizing the Luo TikTok event and you are organizing nightclub? There was no decorum. There was not anything. By them, I are very disappointed. I Linda na Rafa is a content.
Ai, 10K bana, hii hakuna venye. Ai.
Like to solve vitu kama hizo. When Merlinda wali waste pesa ya ndege, alafu unamuita nightclub. Are you mad? Guys, I want to talk. Mimi nilionea Merlinda na Rafa guy. Na vile Merlinda anatap kila siku. Anakata ndege yeye na mtoto wake, anakuja anafikiria anaenda kuperform. At least angae because Merlinda na Rafa is just trying to build their brand. Unaelewa? Hiyo ya music. I feel sorry for her, by the way. Don, what you did is not good. Don Gray, me, I want to tell you, as a friend, people will never trust you next time. That was wrong and that is not good. That was a nightclub. Do you know Don alisema VIP? Don alisema VIP ni pesa ngapi? 1000. Regular 500.
The night club ya hiyo club, so anakuwa anaita event, there was no entrance. There was no entrance. Watu walikuwa wanaingia tu. When we ingia, the Don niliona amepost kwa status yake. Kama wanatengeneza place kama VIP na tent, watu wako na namba ya Don, tumuliona. When we reached there, sijui kitu aliokota wapi. Hiyo kitu haikuwa. Tukiingia pale, imagine I was very disappointed na huko nyuma. Don anatukaribisha na wale wasichana wanapelekaka mzinga kwa meza. I'm above that. That was see it. How can you call ladies wamevaa half naked ati kutusindikiza na hizo mataa zinawaka? Kwani tulikuwa mzinga? Well, Lady Jacqueline unani? Nyakwar. Kisa hivi na wale wasichana wamevaa half naked. Wakibeba hizo wanatusindikiza. Si at least mimi niliingia watu wananisangilia.
Basi hiyo haikuwa event.
Cindy ameingia hapo na
Hiyo si ilikuwa kwa ulikuwa mna promote club ya mtu.
it was nice club guys. Mimi wacha nikwambie I'm very disappointed. Na mimi siendagi vitu kama hii. I don't know vile nilikanyaga huko.
Si unaona Mwiti hawezi enda vitu kaa hizo. Mwiti hawezi enda.
Aliniambia mtata hivyo. That was, wacha nikwambie what was the problem. Don alikuwa anataka kila Mwiti wauze ticket wamkatie ndege. Mwiti was demanding for aeroplane money. When Andabenta pia was expecting watatumua pesa. So this is what happened. Don watu walimpea pesa mapema. Akafanya nao ngono yote.
Ngono.
So Don was just yeah, alipata zile wasichana wa Kisumu wananuka mbusi. Yaani hao watu wananuka mbusi, wananuka beberu. Yaani msichana amekaa kando yake ananuka beberu. You guys fix your life, man.
Wasichana wa Kisumu wananuka nini?
Beberu. Yaani mbusi. Aga, I think aga ndio wako nao, sijui wanaogaga, wanauzaga aga poa. Hawaozi aga poa. Hawa watu wananuka beberu. Haya. Hii takataka anakuja kusema mimi nilifanya mnyanduzi kwa gari. Nyakwar mali gari yangu ilipakiwa hata mtu hawezi mpata mnyanduzi. Nyakwar mimi si fan ya club. When I reached Kisumu, kuna hii rafiki yangu amekaa friend yangu for long anaitwa Second Chance. Mimi nilienda nikamchukua nikakuja naye because mtu naheshimu, nilikuwa nasema nimgoje, sikutaka mtu mjua watu, ningejua watu watateka watu nilijua watu wasiponiona naye watateka advantage of her. Mimi nikakaa nikalinda Second Chance mpaka so I was tired, mtu nimezoea club.
Yes.
So nikaenda kupumzika kwa gari. We nashangaa watu wanasema nanyanduana kwa gari na gari yangu ilipakia kwa mlango hivi mahali kuna taya hata huwezi nyanduana. So some people, some takataka wamekosa tu content. Umoja kuna hii takataka inadanganya hizi ng'ombe. Kuna kitu inamdanganya ati amekuwa T master. My friend, I used to be a T master. Wewe zako ni takataka na wivu zingine za upusi. Gari ya 250. Mtu bana anataka anaendesha gari ya 250. So guys,
Takufuata.
mimi this is what I want to say. Downgrade, that was very disappointed and I was with that was sit and next time they'll never do that. That was not nice. Number two, Downgrade is using Cindy influencer. Mja Cindy downgrade alikatia Cindy ndege.
Don Gray alikuwa anakatia watu ndege.
Alafu wanaume gani ati wanaume huyu Don Gray na Isuku ni mnyanduzi. Mnyanduzi ya nyuma. Unajua na Isuku Don Gray. Wenya kwa wanaume gani pia yake anakuwa wanaume? Wanaume
Hatukusikii. Ati?
Nasema downgrade pia, umejua downgrade pia yake ni wanaume wanaishi nao nyumba moja. Ni wana mabibi. Eh? Jennifer, mute au utoke hapo unatupigia kelele. Nyumba ya giza. Mute au utoke hapa. Nyumba iwake, biashara iwake. Unakuja hapo na kofia imekaa kibanda ya mchicha.
Wachana na bebi wangu pole pole. Wewe Jennifer una network wewe.
Ya, bora kofia yake imekaa kibanda ya mchicha, anatupigia kelele hapa.
Hata wewe nasikia ulienda
Eh?
Hauna network. Ati Don Gray kasa ngoti more.
Don't Ray, we wanaume gani pia yake anakuwa wanaume wenzake? Ha? Nyakwa.
Ati anafanya nini PA wake Malisafi?
Wanaume gani PA anakuwa wanaume wenzake? Umejua
O PA wa Don Gray ni mwanaume mwenzake.
wanaume wenzake wanaishi nao nyumba moja. Nikitaka siku moja agonjeke bahati mbaya aende apime mkundu. Kama iko sawa because hakuna wanaume, sijaiona wanaume PA yake ni wanaume. Pia Don Gray ni wanaume. Alafu Kolo alienda Kolo alienda Kisumu akisota, alafu anaenda ameweka bibi yake kupika kwa Airbnb ndani.
Thank you love.
How can you carry your wife ukisota alafu enda bibi yake anakupikia kwa Airbnb? Ha?
Lakini Don amepata pesa, si ndio?
Ya, pasa raha amepata. Alafu insurance ya watu ile expire. Kumbe tunakatanga insurance ya 1 month.
Ya nani? Gari ili expire.
Insurance ili expire, mtu hawezi enda. Mimi nataka bwana huyu mtu hataki kuenda na ni epa epa. Kumbe insurance imeisha.
Kwani insurance ya gari inakuanga expensive Malisafi?
Si mtu akata insurance ya 1 year. Kumbe watu wanakataka insurance ya 1 month huku.
Kuna kwanga na ya 1 month.
Ah, mimi yangu ya 1 year.
Sasa yani alikata ya 1 month ikaisha.
Wacha nikwambie. Insurance ilikuwa naisha, ilikuwa lini? Juzi saa 6. So jamaa ametoka Kisumu. Ikifika Ahero insurance ime expire hapo. So mja hizi pita. Insurance.
Jamaa mane kolo.
Ah ah. Mr. Kumenson. Nikimenson kucharaza charaza leo. Wacha mimi insurance yangu huwezi kata for one month. I don't know why. Lazima ikuwe for 1 year.
But insurance zote za gari zinakuanga for 1 year.
Lakini sasa gari imenunuliwa juzi, insurance ina expire aje?
Si bado iko kwa probation.
No.
Malisafi. Malisafi, ambia watu wa nini wawache mambo mingi, watafute pesa, wafungue kazi, waache kimbelembele mob.
Ngoja nikwambie.
Juu inaenda kulamba watu hapa mbele.
Hapa ni mbele na
Nyakwar, sinasikia pia Malisafi alidinya demu huko.
Nilisikia hata mimi.
Kwani nilidinya na mboro yako? Takataka. Kuna mboro yako imepotea, nilichukua ya ile bwana yako. Nilichukua ya King Master. Wewe katurudinyana na King Master tuliongea.
Uliniona?
Ulidinywa nyuma ya gari kwa giza.
Kwani Jenny huwa ana date King Master ama unapika tu mdomo?
Mbona wewe ukitajua mambo za wanawake wangu na kasira? Kwani unadinyangwa mkundu?
Malisafi, Jenny ana dating King Master.
Kwani wewe ni wa mkundu?
Niliwekelewa kinyuma ya gari kwa kando ya barabara huyu Jennifer. Si King Master alimdinya.
Hata kuna picha nimeona ina trend umepigwa ukikisi demu usiku huko.
Nilikuwa napea
Na si ukule polepole kama mtu ako na meno.
nilikuwa nampea mnyanduzi. Kadot ilimtekenya mpaka asikie. Kwani ilikuwa kinembe yako? Jennifer, ilikuwa kinembe yako? Hiyo kinembe yako ilioza last year. Hata sasa King Master anaikula.
Na hiyo mbore yako kadot, na hiyo mbore yako kadot nashangaa nani anaiuanga anaikula.
Naweza kutekenya mpaka ume na kichwa. Jaribu. Why? Usidharau size ya mwiko. Usidharau size ya mwiko. Ugali itaiva. Naweza kutekenya kona kona mpaka usangae. Kwa hiyo septic umebeba katikati ya mguu yako. Naweza kutekenya na hiyo kadot na hiyo kwa hiyo septic yako. Mpaka usangae.
Ati na hiyo septic. Sikia venye mambo yako.
Amebeba septic hapo kwa
Ati Jennifer uko na septic. Mambo lax.
septic tank.
Ati niko na safety.
Amesema
Septic tank.
ati uko na septic katikati ya mguu.
Leo niko na watu wa Amerika, siongei vibaya.
Hata tampu haishiki. Jennifer akiweka tampu inaanguka. Septic imekaa. Unajua nini kinembe ya Jennifer septic nini tampu haishiki?
Tambu mimi siwaki tambu.
Tampuni nini?
Hujui tampu wewe?
Siwekangi hizo vitu mimi kwa kuma yangu.
Wewe unatumiaga pampers.
Tampuni nini mali safi?
Bado unatumiaga pampers wewe kwa.
Zinatumia pads.
Au wenyewe ndio huwa unachuna mattress.
Sinyeshangi, sinyeshangi.
Lakini nilikuwa nawaambia juzi wazungu, umejua nasikia nini? Na kwa umejua hii bleaching nasikia mwili iko na wasomi mwili iko na layer tatu.
Mm.
Nasikia hii bleach imetoa layer yetu yote, imebaki layer ya mwisho. Umejua ukipita hapo ni damu. So be careful.
Oh.
Layer inakuanga tatu. So vile mna bleach inaona mnafika kwa damu.
Mm. Oh.
Mna brighten sana jameni. Amara alikuwa anataka kuwaua.
Mm.
Unaona vile uko karibu kufika kwa damu. Mtu anaona. Jennifer ako wapi? Jennifer ako wapi? Kuna mtu ya majuni Jennifer aliendea hapo. Game ya God Above ilienda aje?
Si ndio ule God above pale.
Anakanga hivi.
Si ndio God above, umuoni hapo kwa Jenny.
Mom, ako huko. Mbona hujaenda?
Leo mimi ndio nilikuwa kazi.
Tembea tembea tu. Yaani kila mtu mpaka mtu broke.
Mimi maneno yenyu ya Jennifer mimi siingilii. Hii ni mabeste.
Goda Baba ameenda, Goda Baba amekuja Kenya.
Si ndio huyo umemwona akimulika.
Ako aje?
God above unajua kuja Kenya hiyo ni pesa wewe.
Nasikia matako yake imetozana matako ya the Don, the Don the King. Alafu amependa kinyasa.
Mali safi wewe unapenda shida.
Matako ya nani? Goda Baba. Unajiita God Above na unamiti Jennifer. Imagine nasanga unaitwa God Above na unamiti watu wa nyumba ya giza. Biashara iwake, nini wake.
Ulikuwa taka kuja kudinya mkundu au?
Ha?
Candy thank you.
Unasema Jennifer?
Mimi mgonjwa.
Ulikuwa taka kuja kumita ama?
Nebetadije mkundu kuliko kuingia kwa hiyo septic yako.
Na basi aezie si wa hiyo kanisa.
Alafu kuingia kwa hiyo septic umebeba.
Si unaona nimekuja mpaka kwake.
Nakwambia unaona anauliza.
Hapo hakuna mtu anaweza kusaidia.
Unaona anauliza.
Unaona?
Tucheze. Na kwa tucheze.
Si bado nakula.
Nini? Nani? Nani? Anaitwa nani? Second chance hapa. Kesho tuende, kesho nipeleke Kisii. Second chance. Lakini lazima nikipigie. IT.
Second chance yako Kenya.
Ni best yangu sana.
Oh.
Ya, ni best yangu, ni second chance ni best yangu toka nitoke, eh?
Msalimie. Msalimie.
Ako Kenya, ni mimi ndo nampigiza maraundi, namwambia nini ni mbaya, simiti ni nyumba ya giza. By the way, Jennifer, ile nyumba mleta ya giza ilikuwa na mlango.
Ah, ikukuwa na tulingana dirisha.
Mtu mmoja hizo nyumba za giza watu wanaingiaga na
Na dirisha. Hainanga mlango.
watu wanaingia na mkundu. Isile nyumba za giza watu wanaingiaga na mkundu hivi.
Yeah.
Huwezi sikia na mbele.
Tulingana mkundu.
What was everything? Hebu tuambie experience.
Everything was verified.
Eh?
Nimeambiwa ni disconnect Jennifer.
Ngoja ni mdisconnect hata mimi. Wame disconnect yote. Ni ng'ombe hizo nyumba za giza. Kwani wamesuspendiwa hizo vigiza?
Malisafi uko na kwanga na ufala.
Ndio nasema kuingia pale, how was the experience pale kwa nyumba ya giza?
Si tuliingia na dirisha, hakuna mlango, tuliingia kwa dirisha.
Hebu tuambie. Nasikia watu waingiagi nao. Inaingia kinembe kiangalia nyuma, matako kiangalia kiangalia mbele.
Ah, no, hata si hivyo, inatakikana clitoris inatoka nyuma ya mkundu. So lazima ukuwe uchi upande wa matako because unataka blessing ya mboro na kuma. So clitoris unainama hadi waone hiyo kitu imesaa kaa mboro. Yeah.
Okay. Okay.
Nyumba ya giza si rahisi, usiende Malisafi. Ulikuwa unataka kuenda?
Mimi siwezi enda nyumba ya vitu kama hizo. Hata wewe nyinyi mlidanganywa tu.
Sisi yetu ilikuwa tu ni kukoniwa.
What the reason why Jennifer may meet God above?
Ha?
What the reason why Jennifer may meet God above?
Mtu wa Amerika hata mimi nikiona ni kama nimeona Yesu. What is the reason why you meet? You meet nani? Huo mrembo umesema kupeleka Kisii.
Nasikia ni nyumba ya giza ndio maana Jennifer may meet God above. Juu Jennifer mlikuwa nyumba ya giza. Ingekuwa hivi.
So nyumba ya giza yetu inatuweka to meet watu.
Na nikuulize. Hao wasichana wako wadogo wako TikTok. Mbona God above ameendea mtu ako na 72 years?
Wacha nikwambie, nani amekwambia ukiwa msichana mdogo uko na sweet pussy? Nani amekwambia ukiwa msichana mdogo, wasichana wadogo wanaume wanawashuku juu wana date a lot of men. Hao wenye unaona ni majusa ndio watamu we kijana. All over age. Wachana watoto wenye watakupatia depression. Siku hizi watu wana date wa mama, si watoto. Umesikia? Wasichana wadogo, hao wasichana wadogo mbona waendi kuchukua wanaume airport? Mbona waendangi?
Nilisikia kuma ya Jennifer ilikuwa na shida kitambo.
Hakuna kuma yenye na shida. Hata yangu hapa mali imekaa imeenda hii. Ili charaso hadi imeenda komba. Hakuna mzuri. Na kama yako nakwanga na paka mzuri kwa underwear. Kila mtu ana make yake kuwe tu kitu unique, lakini yote ni mbaya.
No.
Eh.
Ameenda Jennifer.
Si yako huko hiyo kitu ameshika ameangushwa.
Oh, ameangusa. Baadaye angusa juu ya nini?
Hiyo kitu ameshika kwa mkono.
God Above alipata coins ngapi?
Kwani alikuwa na game?
Si alikuwa na match, na alikuwa na birthday juice jana.
Birthday ama game.
Alikuwa na birthday juice. Jennifer sijui alimtumia nini.
Sikukuwa najua by the way, nilikuwa sisikii poa.
Why? Kwani Jennifer alikucut off? Mbona mko friends siku hizi?
Hey.
Usara vile
Imesemekana 520K. No, you do half a million.
that was nice.
Yeah, half a million. Ati Jennifer alifanya nini?
Jennifer
Alini cut off.
alikucut off.
Siku hizi hatuongei na yeye.
Jennifer mwenyewe.
Tulishawachana na mimi story ya Jennifer mistaki, tulishawachana. Hata tuongeleshanangi Malisafi. Malisafi mimi siku hizi niko tu peke yangu, mimi tu naamka naenda kazi narudi. Story na Jennifer sauti kubwa sitaki huyo ajosa.
TikTok siku hizi wako funny. Huwezi kaa live ukikohost mtu hivi wanakuambia nini? Guys, hebu tunyorose leo nyakwa.
Wewe uninyoroshe tu mimi si shida.
Malisafi, wacha nikwambie. Hakuna haja nikuwe na Jennifer na niko tu na depression. Jennifer nikikuwa na yeye kazi yetu ni kulala tu nje. Mimi huyu msichana si alafu anaongea kama mbaba. Eh? Ukitembea na yeye watu wanaona tu ni kama eh?
Hakuna sauti. Hakuna sauti.
Ananyonya mnini paka. Hisi mtaki.
Guys, triple, triple.
Malisafi, wewe umeanza game leo mapema. Je, wewe unaingianga game late? Kendra sasa. Kendra nitumie manigan moja baby.
Kune Kendra mgani?
Eh, Big Daddy umetulia. Hi Shiru.
Big Daddy Big Daddy siku hizi.
Hey. Eh.
Si alirudi kwake. Big Daddy mmoja hawezi fanya kazi. Huwa anauma within one month aliacha kazi kama tano.
Kwa nini? Hawafanyangi kazi?
Ya hawezi, alisasa ya kuwekwa. Mmoja Alocha alimkata off kabisa. Hata haendi kuona mtoto wake.
Ah.
Alocha alikata Big Daddy off kabisa. Alocha alipata wanaume wengine anampea mnyanduzi.
Iriambo.
Wewe unasema nini?
Ah.
Yeah.
Oh.
Guys, 9 roses, 9 roses. 9 roses, 9 roses.
Boom! Bigi kanyaga.
Everyone roses, guys.
Kanyaga uburukeni.
Kendra, thank you so much. Everyone send roses. Everyone. Chun Mom, thank you so much. Guys, roses, everyone.
Bigi kanyaga.
Queen of the sky, guys.
10 roses, guys, 9. 9 roses.
Queen of the sky.
Everybody one rose, one rose.
Guys, 9 roses, everyone rose.
One rose, one rose, one rose.
Guys, rose, rose. Watu watatu.
One rose, thank you. Waka waka, one rose.
Rose, watu watatu, watu watatu, rose.
Waka waka kileo ni snapia hii game.
Rose, everyone.
Usiende.
Guys, wananishinda nyakuwa.
Waka waka tuko times 3 haki ya Mungu babe. Cynthia, thank you for the rose.
Guys, time 3, time 3. Time 3.
Times 3.
Time 3, guys. Time 3.
Guys, everybody times 3. Times 3 tumcharaze, times 3.
Time 3. Time 3. Nyakwara nikuonyesha hii song inasemaga inaenda. Guys, time
Rax, thank you so much. Hatucheze nini?
3, time 3, guys.
Times 3. Times 3.
Time 3, time 3. Time 3.
Times 3, Shiru, thank you. I swear, Lax, thank you so much. Times 3, guys.
Guys, time 3.
Biggie, good night. Good night, Biggie. Thank you so much. Good night.
Guys, time 3. Triple, triple, guys.
Times 3. Guys, times 3, Kanyaga Tuangla.
Guys, triple, triple.
Anita, thank you for the roses. Kanyaga Malisa.
Guys, triple, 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 guys, triple.
Triple bado times 3.
That's triple. Guys, ananishinda.
Ako shago.
Triple. Fuck. Guys, wajatumiwa kitu. What the shit? That's shit, guys. That's shit.
Hey, thank you. Thank you guys for the gifts.
Thank you so much. I don't know.
Madiaba tulia. Madiaba tulia. Thank you. That's it. Na mbona una yumba yumba all the time?
Guys, swali.
Siweke simu hivi mali moja.
Sina place ya kuweka simu poa.
Na basi ungoje tu hadi urudi Nairobi. Huko baba ring light kwa gari.
Guys, let's go. Guys, let's go, let's go, let's go, guys. Guys, umunisnapie, guys. Guys, unisnapie munyandusi.
Chupa gani? Ya maji sina hiyo iko hapo. Yenye nilikuwa mbili. Ende uambie pundia tafute haraka.
Guys, swali.
Malisafi hapendi kushindwa. Ako hapo na 500. Nyamaza na 500. Wewe unaona ukishinda saa hii.
Let's go, let's go, guys. Guys, swali.
Nani ananipiga piga na rungu huko?
Bwana vile.
Atakasirika akishindwa. Atashare live. Mnataka share live kwa Ana Miriam muone saa hii. Hmm? Huyu ndo najuanga ni die hard. Shemeji mambo. Shemeji. Shemeji si unisnapie game. Pole sana nini?
Guys, snipe, snipe for me, guys.
Tuangla we are sorry.
Snipe.
Hakuna, huwezi tusnaipia.
We Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwangu, akiwe ngao mlinzi.
Yetu ilete baraka kwetu, akina Mungu mlinzi
Nchi yetu ya Kenya tunayoipenda, uwe tayari kuilinda.
tuwe kuilinda.
Hi Kabaivero, how are you? Except match unishinde. Sasa hii watu wangu sijui wako wapi. Guys, munishindie hii.
Nakwambia uingie live huko saa 5, saa 6,
Munishindie hii place guys.
saa 6. Mi nacheza hii ya mwisho. Mi nitaingia live ya game huko saa 6. Phoebe, thank you. Shiro, aki ya Mungu Shiro Rebas, be blessed mama.
Guys, munishindie hii place. Linda hi.
Chochote hata kama ni roses, I appreciate my love.
Guys, time triple, triple guys. Triple.
Tuko kwa chama.
Triple.
Triple times 3. Tuko kwa chama ama mboka times 3.
Time 3 guys. Time 3.
First gift times 3. Hi, how are you today?
Ooh, Molly, thank you so much. Time 3, time 3, let's go.
I'm okay.
Molly, thank you so much.
First gift times 3.
Molly, yeah, let me follow you.
Wacha nikanyage hii moja hizi.
Guys, time 3, time 3.
Precious unanichekelea badala unitumie.
Time 3.
Thank you so much. Peana chai. Peana chai watakuja.
Sana wanigift nitapeana chai aja mpaka nimepoteza morale.
Peana chai ndio watu wako wasiboeke. Chai ya Kisumu jamaliza kuongea about.
Wacha waboeka hawa. Chai ya Kisumu inahitaji
Lakini Malisafi hiyo kusema wasichana wa Kisumu wananuka sonde umetugusa. Yes. We know how to dress well and we know how to clean ourselves. Hakuna mdemu wa Kisumu anakuanga mchafu. Hapo naye hujaongea poa.
Guys, tap the roses, tap the roses, tap the roses.
Eh?
Tap the roses.
Hajaongea poa, si ndio? Guys, tap and roses. Hii ndio ya mwisho.
Guys, tap. Grace Amos, hebu nisnipe baby girl. Grace Amos long time. Ulinikatiki off, sawa tu.
Nakuona Naivas.
Julusi yako hapo jameni.
Mm.
Mwambeni Geoffrey aoshe mkundu. Mashoga makundu zao will be clean every time.
Mm.
Yeah.
Oh.
So Geoffrey hakuosha mkundu, ndio maana huyu kijana nimemwacha.
Ah, ulisikia wapi?
Sina siku huyu kijana aliniambia Geoffrey haoshi mkundu poa.
Ah.
Thank you so much, Kava. Thank you Chiri. Nilimwambia atafute nyumba iko na pump pressure water.
Mm.
Akianatoka kukunya anapiga hiyo maji kwa mkundu yake. Sijui kama alipata. At least vijana waje.
Oh, inafaa mtu anapiga maji mingi kwa mkundu.
Kama ukijua we ni shoga, unaishi kwa nyumba iko na maji, iko na pressure mingi. So time anaenda kujisaidia, anapiga ile maji na pressure, anapiga kwa mkundu.
Oh.
Ndio at least sio harufu.
Umewahi kujaribu, uko na experience ya mkundu sana ama umewahi jaribu?
Jana aliweka mjulusi yake kwa mkundu ya Geoffrey, ametoka na mafi.
Mm. Ulijua aje kama we si wa hiyo team bado?
Yeah. Geoffrey alitoka na mafi. Geoffrey nani, it was very painful.
Mm. Ni Mungu tu baba. Tuweke tu kila mtu kwa prayer.
Ni Mungu. Guys, hebu tumtangaze na kwanza. Tutarudi hapa saa. Tucheze hii ya mwisho turudi, nitarudi saa.
Tarudi, hii ni ya mwisho, tarudi baadaye. Shiro, hebu tuma donut alafu upige hiyo mani, nini? Tunaweza pata times 5. Disia hiyo. Disia hiyo achana na Malisafi yako na depression.
Guys wako na boost.
I'm so humble wapi? Hmm. Sijalipuka tu, sijaonja toto. Malisafi anasemanga nyakwara kikunywa toto. Kwani una expect shoga akam nini kama sio mapupu? Oh, huwa wanakaa mapupu.
Geoffrey aliara mpaka kwa ukuta. Prrr.
Haya, peana mambo ya Kisumu alafu tarudi baadaye.
Haya.
Sawa.
How are you guys? How are you doing? Mko aje? Sometimes it's not easy oh. It's not easy oh sometimes. Malisafi uliona.
Nyaralego hi. Nimechoka. Anisa hi. Madiaba hi guys. Mtu anitumie kakiru. Guys, mtu anitumie kakiru. Anisa, hebu nitumie. Guys, sijaona akinicharaza. And I think kuna some people wanatembea na jina Diana Rose, ametusi wewe, ametusi wewe ndio wacharaze. Eh? Aya, hebu chini.
Wama pesa.
Chini nini? Mzee uko nao hapo. Nyara wenu nitakuja, si bado niko home mpaka Thursday. Mzee yuko.
Nyarawendo anataka aje?
Anataka niende nimuone, nimtengeneze njia ya mtoto.
Nyarawendo, usiwahi ongelelea.
Ah, amesuspendiwa. Guys, amesuspendiwa. Amesuspendiwa. Nimeona amesuspendiwa because of Munyandusi. I think anarudi na ingine. So guys, come if you are here from the bottom of my heart, I want to take opportunity to apologize from Diana Rose. And there's something going on. There's some people wame set up from somewhere. There's some group, guys. The information napata, kuna group kwa WhatsApp is working kwa kila life kuandikia watu Diana Rose amekuinsult, Diana Rose amekuinsult, Diana Rose amekuinsult. This thing is going on, guys. So guys, be careful.
It is a
Umesikia? Guys, be careful. This issues is going on. Wanaongea kwa WhatsApp, wanaambia watu end waandike kwa platform ya mtu fulani ati Diana Rose amekuinsult, Diana Rose amekuinsult. Guys, Diana Rose hajanichapa by the way. Even Diana Rose was not aware for my sister's sickness. She is not aware, guys. Diana Rose, kama unanisikiza or kama if you are a friend of Diana Rose, toa huyo. Wewe umja huyo unaweza nipea Munyandusi, wewe unaweza nipea nini? Mtu anakuja kuniambia toa huyu. Umejua huyu ni mrembo, anaweza nipea Munyandusi. Huyu ni mrembo, eh? Ni yani mrembo, wacha nikwambie, hata mtuzi ni jana na bleach, ni yani ni mrembo asipo hata wakati before aanze hizo kupaka mafuta it was beautiful. Ameumba mzuri, amejui kuvaa. Mimi kitu napenda vya ni yani amejua kuvaa. Kuvaa and she's beautiful, amejua kujimaintain. We naye masista zako sijui wame. Eh?
Ulikuwa unapeana chai?
Ah, nilikuwa napigia Diana Rose pole. Watu wamefanya nimecharasa Diana Rose bahati mbaya.
Oh, sawa basi.
Ya, walishinda tangu juzi wananiambia ati Diana Rose wanasema sijui sister yako sio mgonjwa, sijui Diana Rose ametusi wewe na sister yako. Jana when I was with my sister in the hostel, waliniambia Diana Rose wananisumu. Umeona?
Oh, eh.
Yeah, so ile anga mi nikamcharaza leo. So when I come to realize there's some people using Diana Rose name to go against people. Umeona? So wasaidie kuhate Diana Rose for nothing.
Oh.
Yeah. So Diana Rose, pole mami, where you are my sister and you'll be my sister forever. Otherwise, how are you?
Niko poa.
Umoja ni ana kutakanga. Usaisikia hilo imenasemaga barua yako nimekwisha ipata seri, njia yako kupendane wawilie, sikatai lakini kitu kimoja o, naogopa o, naogopa wanayokupenda watanipa tabu mimi masikini e, naogopa mama e. Ukweli nakupenda lakini naogopa, kwani sitaweza kukabili wale wako wanaokupenda. Mimi nitakuwa painter. Nimekubali everything. I will be painter. I will do anything. Niana mja saa hiyo you need someone to call. Mimi naweza kusaw the whole world. So nijaribu.
Ah?
Nijaribu. Naweza kuonyesha mpaka ujisahau.
Eh.
Yeah. Alafu mimi I'm not type of people nikiachana na mtu nakuja kumcharaza by the way. Mimi nimedate kwa hii app sijaicharaza dem na tumeonja onja huku. Eh.
Tumeonja onja na saa hii tukuongea na ADM nikikwambia huyu ni ex yangu wewe sijua. And we are still, imagine the one of my ex bado anakuja kunigift, imagine.
Walai. Ala,
Yeah, na tuliachana kwa usiku ubaya. Usai date mtu na usoka umesuka tu umeachwa. Umeachana na hujui wewe ukichunguza hujui hata chini mlikosana.
unabaki unajidate.
Because yeah, kumbe mtu alikutoroka kitambo.
Wow.
Nian, do you know mimi the reason why I work hard mpaka nimefika mahali nimefika? Dion, nani Nian, kuna msichana aliniambia ati sina mbele wala nyuma.
Wow.
I want to tell you guys, wanaume kuheshimiana kwa hii kuheshimiana kutafuta pesa. And let me tell you, I want to tell you men, I want to promise you, when you have money, you will get the kind of girl you want.
Exactly.
Eh? Mimi saa hii sasa kama mimi na hii pesa yangu kidogo naweza pata the msichana wa warembo hivi.
Hautadharauliwa.
Mi I don't date wasichana wamekaa sijui nini, zile walikuwa wananuka mafi huko Kisumu.
Hebu tuonyeshe example ya ex.
Mimi na wacha wewe wasichana nimedate ni warembo. Umejua mimi ex yangu ni ya nini? Mimi nimedate mpaka msichana na president alichukua.
Ha?
Mimi niko na history, usinione hivi.
Tuonyeshe example.
Wewe hujui, the problem is mi sionyeshagi my relationship kwa hii app because once umeonyesha itakuletea stress. You know, let me tell you Nian, makosa kwanza kufanya kuchamba kwa hii app to tell people your movement.
Hmm. True.
Unaona, that's the problem. Mimi tukipatana na mtu kwa hii app, tukifika kwa mnyandusi, we have to agree. We have to agree. By the way, mimi we have to agree.
Ah,
Let me tell you, Nian, when you start dating, umoja, let me tell you, apart from work, we spend a lot of time kwa TikTok. And so TikTok you can get someone, you can fall in love with someone. Unaelewa?
yeah.
So utapata ma time free time tunasinda huku. Unaelewa? So unapata mtu umecrushia, unaelewa? So pia love doesn't know why. Do you know the reason why people dating?
Mm.
We date to know each other. Ukiona tumeshindana, umesaachana. People, that's the reason people are dating. So, unasemaje? Hapo mahali nimefika tu risk tu.
Mi na wewe sasa.
Kwani kuna nini? Kinaweza kuwa relationship poa, unafunga masikio. Unafunga masikio huku na huku. Una surprise watu kumi. Una surprise watu.
But wewe si type yangu. Mi ni type yako but wewe si type yangu.
Aha. Type yako, tell me your type. Tell me your type.
Ah, okay, wewe si wewe. Wewe like tunaweza kuwa mabeshte but sasa hapo kwa kukua, yeah?
Mnyandusi. Hapo kwa Mnyandusi no. Yeah, do you know I can treat you better than even people you think can treat you?
For real?
Yeah, I think people, what I come to realize this app, people judge me from what I'm doing on this app.
Mm. Mm.
People know me in personal life as I get inbox yangu. And then this app, people judge me from what they see, what I'm doing here.
Mm. Lazima tu watu wakujaji, watu wako hivyo.
Yeah, so we mimi si usiaiambia wanaume mimi si type yako, wacha nikwambie, I want to advise you, don't ever tell a man. Even
Hapana, but mi naambianga mtu, kwani kuna shida? Si hata hao wanakuambia kama wewe si type yake wanakuambia you're not my type.
Ngoja, even if you don't want that person, don't ever tell a man like that. Let me tell you.
No, unaambiangwa. Hata hao wanatuambianga. Hata
Akakwambia usiaye, let me tell you, sisi wanaume ndio tunadusu wanaume. Don't ever tell a man hivyo.
no.
Eruepe tu, usiaiambia mwanamume at you are not my type. Let me tell you, mimi kitambo when a woman,
Utamwambia. Hata wanaume wanakujanga wanakuambia you're not my type.
do you know mimi mwanamke I can reject, I normally ask myself a lot of questions.
Hata wanawake si wanajulizanga the same thing.
Let me tell you. And kuna one of the stupid lady aliniambia sina mbele.
It's the same thing.
Inakuwa the same thing. Kuna wanawake pia wanaambiwa hivyo na wanafeel vibaya, wanajiuliza the same question. Imagine kitu ina happen kwa both genders.
Wewe type yako ni nani? Type yako what? Okay, tell me what kind of a man you want in your life.
Kwani leo una ring light, mbona unakaa hivyo hivyo mchele mchele?
Wewe umenikrashia, usiseme tu umenikrashia. Sema tu umenikrashia.
Hapana, leo yuko hujawakisha ring light. Hebu wakisha ring light.
Wewe ni yani kuwa open. Funguka, club funguka.
Wewe wacha ujinga. Fungua ring light.
Funguka. Kumbe unanikrashia, umeona akimind.
Wacha ujinga.
Umeweza kunimind.
Nakuuliza iko wapi ring light?
Guy.
Sijaona leo haukai clear.
Sijui.
Wapi ring light?
Niko home, si niko home mimi.
Na siweke ring light.
Sikubeba, kwani niabeba ringa nakuja nayo Nyongoma Bay.
Oh, si kwako. Oh, ulienda nyumbani nyumbani.
Eh.
Oh, mbona ulienda home?
Si sister yangu ni mgonjwa, tunamtibu bana.
Oh, by the way, anaendelea aje?
Maze, things is getting worse. Me you said I don't want to share hapa on this app. People may think tu unataka mchango, think hizo matakataka zao. Me, let me tell you, Nian, when I need mchango, I gonna get people because I have people can support me. I have a big platform. But for now, mimi I just tell this because mimi I just want to talk about my sister. Anyway, so mimi pia anyway, pia mimi nilicharasa Diana Rose kwa bahati mbaya.
Yeah, watu wana judge.
Umejua, let me tell you, I come to realize Diana Rose is the best woman ever. Yeah, mimi let me tell you, because I think there's some people on the group, the information napata, kuna group of people wametengeneza WhatsApp group, wanatembea kwa kila live kusema Diana Rose ni mbaya, Diana Rose amekucharasa. Na Diana Rose hakunicharasa, imagine. Mimi nani niamka na kisani zangu. Umejua mimi nataka, umejua mtu ni mgonjwa. Sasa my sister is really sick guys. And yako hali ya mahututi. Alafu mtu akikuja hapa kunicharaza, ndio maana nimereact.
Yeah, utafeel vibaya.
Ndio uta react vibaya, umeona?
Yeah.
So Diana Rose pole, if you are here Diana Rose pole, and mimi I now understand where these things come from. So Ombewa, hata Ombewa, umejua Ombewa?
Yeah, but comment section
Ule anakojoa kwa paka. Huyo Ombewa ndiye amekuja kuniambia sijui Diana Rose anakuongelelea vibaya, si ndio umeona? So nimeshikana juzi pia when I was with my sister hospital, watu walikuja kuniambia Diana Rose anakusumu. Umeona? Na wanaongea vibaya.
Ufai kusikiza watu, don't listen.
So nikakuja nikasikaniza, ndio maana nimechana, lakini sijamtusi hata. Nimemwambia tu
Yeah, saa zingine watu wanapenda kupiganisha watu hii app. So,
ya hiyo ndio hiyo. Sasa unasemaje ni yani? Yani umejua mimi ndio I'm a good man, usinione hivi. I'm a good man. Kadot inaweza kutekenya. Ya, mimi naweza kutekenya mpaka umwe na kichwa hujui tu. Umejua, wacha nikwambie ni yani, usidharau msaisi ya mwiko. Ugali itaiva.
Sidharawi.
Eh. Wewe umejua wanawake ubaya yenu mnadharau sasi ya mwiko.
Sidharawi.
Mwiko hata ikue kubwa ikue ndogo gari itaiva. Si ndio?
Ai, but sidhani.
Eh? Ati?
Ati ikuwe ndogo ikuwe kubwa ita
Wacha nikwambie kijiko ikue kubwa ikue ndogo inakoroga chai na sukari ina nini inasika. Sio nini?
ina depend na venye unajua game. Unajua unaweza kuwa na unajua kuperform.
Yeah, it depend. Wacha nikwambie ukishajua, wacha nikwambie ukishajua mwiko yako ni kidogo ni an asaman ukishajua mwiko wacha nikwambie ni an asaman ukishajua mwiko yako ni kidogo unadunga kona kona ndio ugali ive.
But unaweza kuwa na ndogo and you are doing a lot of nonsense. Nikuvumilia.
Ukichapa katikati ugali hiyo ugali haitaiva. Umeona? So unaweka katikati ya nini mwisho mwisho ya sufuria hiyo ugali itaiva. Ukishajua mwiko yako ni ndogo. Si hata wacha nikwambie ni yani kuna wakati mwiko ilipotea kwa nyumba nilipika ugali na kijiko na iliiva.
Ha?
Eh, yeah. Kuna ugali sita, kuna siku kijiko ilipotea.
Okay.
Kuna siku mwiko ilipotea nikapika ugali na kijiko. Unaelewa swali?
Naelewa.
Eh, mwiko ilikuwa ina function kabisa, sijui shida ilikuwa nini. Nikatumia kijiko. Kwani huko unaelewa maneno?
Ah, ah.
Eh. Eh.
Oh.
Nimeelewa.
Hakuwa anaelewa, huko anaelewa. Yeah, sometimes mwiko inapotea kabisa. Sometimes mwanaume uko na stress, unafanya nini?
Lakini wewe unaanga dem, wewe unaanga dem.
You have a lot of Sometimes uko na stress, unafanya nini? So mwiko inapotea. So itabidi upike ugali na kijiko. Kijiko ni si hapa ya katikati. Kidole ya katikati.
Wewe hauna dem.
Na inaiva.
Okay, haunanga dem.
Why ask? Diana umeja kama unanikrasia sema tu.
Okay, jibu maswali tafadhali. Wewe una dem?
Eh, sina.
Uko nayo, watu wanasema wako nayo.
Umejua let me tell you ni yani. TikTokers, mimi kutangu niingie hii TikTok, people guess my life because I don't share my life on this app. Because three quarter of everything when I talk about is ni uongo. Mimi si hakuna kitu ukweli sasa semekana kwa hii app.
Ati anaitwa Atieno.
Hakuna. Hakuna.
Okay, mbona hauna dem? Tuanzie hapo kwanza.
Ni yani mimi na maisha yangu I have a lot of story to tell.
Na wachana na hiyo story to tell, hata sisi tuko na story. As in me, I'm talking about you having a girlfriend or a wife, you understand?
Nani nakwambia sina girlfriend?
Wewe si ndio umesema saa hii, ndio maana nimekuuliza.
Okay, sijui ni explain aje.
Mbona watu wanasema ni Nyakwar?
Ah. Nyakwara umejua by the way nini umoja supplier yako ya mafuta fa upe Nyakwara. Umoja ile naona Nyakwara akifika kwa damu. Umeona vile yuko?
Nishaongea hiyo story na yeye.
Mliongea naye. Tumeona vile yeye mimi baadaye naona Nyakwara ya Jennifer. Umejua nini mili iko na layer ngapi ulisoma?
Wewe uko na lawyer?
Nasema mwili iko na layer ngapi? Mwili yako
Okay, sijui, hebu niambie nifunze.
iko na layer tatu.
Ehe.
Layer moja chini inaitwa aje? So Nyakwar ni kama wame bleach mpaka wamefika layer ya mwisho. So umejua ile itatoa damu. Umoja hii yako unakaa smooth, unaelewa?
Oh, sikuwa najua nasema leo.
Umoja hii yako ni imekaa smooth smooth kidogo, unaelewa? When you see Nyakwar or Jennifer, it's like kama damu. It's like kama ukisugua sana inakaa red. I'm telling the truth, this is what true iko hapo. So kindly supplier yako please wasaidie Nyakwar because mimi I'm a beautician by the way, by professional.
Okay.
On the look of the skin of Nyakwar Janeko and Jennifer is not healthy because of mafuta wanatumia.
No, but sasa sio ni maisha yao, kila mtu na maisha yake.
Ni maisha yao lakini it's our members and do you remember, do you know my content? When yan? My content to mind people business and fanya analysis for everything is going on on this app, which I will ask the Kenya government to give me license to do that.
Yeah. Yeah, I know. Yes. Yes.
Yeah. So when I'm a beautician, when I see Nyakwar Janeko or Jennifer, their body is not healthy because of bleaching they are using.
Sasa uwaambie.
Because ukiangalia Nyakwar Janeko hivi ni kama ile layer ya kwanza, mwili iko na layer tatu. Layer ya kwanza imeenda, ya pili imeenda, ya tatu iko kwa matatu. Mjua ya tatu ikiisha itafika kwa damu.
Okay, sasa si waambie wao.
Nilishawaambia, nawaambia kila siku, nawaambia wa change supplier. Si ni Amal. Umeona yule Amal aliwapeleka kwa waganga, si ni huyu aliwapea mafuta baya wakae vibaya.
Yeah, aliniambia.
Yeah, ni Amal. But I want to umoja people don't know I'm a beauty. Ni mimi sifanya kwa wazungu. I work kwa Vera Sidika in Mombasa. I work in the Rab Spa, the biggest spa in Mombasa. I work nimefanyia mzungu kazi. I know everything concerning the skin. When your skin is not healthy, I will tell you the skin is not healthy. Umoja mimi niko almost kama singepata D minus ningesoma gynecology.
Okay.
Nyon tunamkanyaga. Si ametukanyaga, si amenikanyaga mimi kama sikuwa.
Wacha wanasema wa mademu wa Kisumu ananuka sonde.
Ati modemo wa Kisumu ananuka sonde na kama beberu. Na yeye ni kichwa yake inakaa Nissan.
Hayuko online, Don Gray. Hayuko online.
Hayuko, kwani yuko live?
Comment section pia wapendi amani.
Hebu nimwangalie na huku. Wengi anaiona.
Hayuko. Ameogopa.
Hawezi kuja, si ndio? Ametoka. Unajua ako village. Hata mimi nilinunua jaga kama ile ya Mwiti nione kama nyota itawaka.
Ashatoka ni kama alinunua nini? Tunukiwa ya wana.
Nakunywa maji na jaga kama ya Mwiti. Nione kama nyota
Alinunua tunukiwa, Nyakwara alinunua tunukiwa ya wana ishaisha.
ameenda. Eh. Yaani Don hadi siku hizi unakunywa hadi juice.
Nyakwara, maisha yangu ni nyororo.
Aki na uko una date at the moment.
Nyororo. Hapana. I'm not dating Sami. But maisha yangu ni nyororo.
Sema tu kuna fence mdomo
Wallahi billahi siwezi kataa in live camera. I'm not. Sina mtu.
kabisa.
But maisha yangu sitaki vitu wanani stress akili. I want to wake up, eat what I want, drink what I want, go to bed when I want.
I swear sasa unapendeza, unapendeza bro. Unapendeza.
We kuja Kisumu ni kuspoil. Ukikuja uniambie ni kuspoil.
Najua sasa yuko na pesa utanispoil vibaya. Unajua pia mimi siku hizi mimi pia siteseki sana.
Yeah.
Pia mimi naweza panda ndege.
Ah, wewe uko na biashara, si wewe watu wanaongea tu wajui. Si mimi nimekaa hapo nikaona venye unauza bana. Nyakwar wewe unauza, lakini Nyakwar uchamo jio Nyakwar ang'o mi wan kwa biro ga tugonwa bei matek. Moloyo kaka jomoko.
Mi TikTokers nawapigianga dabu dabu juu TikTokers wanakuja kunijenga waniangusangi.
Nyakwar jinja ni
Mtu kama wewe
uso na rech ki sijui pesa di Nyakwar. Makata kora ni.
ya karibu samaki ni 1000. Samaki unakula watu watatu.
Koro samaki 1000 ndo Kisumu tachamo samaki gi 200.
Uliza Emasir. Emasir anakujanga kwangu anawacha 5000 fish peke yake. Ako live. Simwambie Don Gray wanakuita na Nyakwar. Tumkanyage kidogo.
Lakini Nyakwar ako na business Nyakwar anatugonga.
Wacha nikwambie Don Gray, hii dunia TikTok app usipokuwa smart, unaona wewe umesaibia watu hii ya event. Usaibia watu jioni uko
Hii si kuiba, hii ni kukuwa na akili, hii si kuiba, hii ni it's my own effort.
Si niliwaambia jana, nani aliniambia tumeiba, nikamwambia si nyinyi mnaibanga, Don pia ibe. Jana nimekutetea.
Nyakwar, sikia, kenye mtu ameiba ni kitu mtu amechukua kitu ya mtu kama taki. Mimi nimeiba yeye ana
Lakini uliiba bro. Ulisaiba, kubali wewe ni mwizi.
wewe pia tumianga akili.
Usaiba, mtu tu alikuchanua tu akili ingine ujinga uomoke.
Know the difference between kuiba. Kuna akili kubwa, brain inatoshana na kabati na utumii.
Usaiba, usaiba. Usaiba. Hakuna mali VIP ilikuwa. Usaiba.
Wewe ulikuwa kwa hiyo show. Wewe ulikuwa kwa hiyo show.
Hakuna VIP 1000 ulifyeka puru.
Mdomo imekaa bakuli ya pombe.
Kuja Nyakwar nikupeleke out Kisumu. Kitambo ungefaa kunipeleka out. But I thank God you are very smart. Real TikTok bro. Na Don hiyo akili ulitoa wapi mtoto wetu? Watu wanakuonanga tu wewe ni DJ. DJ waambie uko na akili.
Nyakwar. Nyakwar.
Alafu funny thing, wacha nikwambie Don Gray kwa nini nakupenda.
Wacha niwaambie watu.
Yaani ulibeba akili ya Malisafi ukaweka na ya Kolo na ukanywanda wote na wakakuja Kisumu. Hadi ukaunganisha akili ya wenye wanakuchambanga. Kumbe you can win their heads. You can win. Na hey, bro, hey, keep going. Go, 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 baba, go. You have suffered. Umesuffered kwa Munyandusi. You have suffered. Just go. Congratulations. Headmaster na hiyo akili yake ya umeme alikuwa Kisumu. Don amefix akatwist na akasema utakuja na hiyo gari yako.
Nyakwar ibo thuwa gi jogi.
Lakini
Ibo thuwa gi jogi.
ukatuia yengo jimangeni jijiweka ni fuwe tuko tu Kisumu umelalia masikio.
Weri gi jogi, weri.
Kama unaweza toa watu Nairobi na ulete Kisumu, nini ndio huwezi fanya? Mimi hiyo tu ndio nifanya nimekuheshimu. Malisafi anawachapa.
Nyakwar weri gi weri.
Anatuchamba Don Gray. Basi mwambieni Nyakwar na nani wanataka kukuambia kitu.
Kwani Malisafi ni mtu wa kuogopa kama anachamba mtu. Malisafi ni mtu ya kuogopa.
Tena mdanganyeni na maneno mazuri kwanza.
Malisafi ni mtu ya kuambiwa ati Malisafi anakuchamba. Mtu hana hata akili.
Ati ukweli Malisafi ule ni mtu wa kutuambia anatuchamba ule ajui hata kusema abakada ija kala.
Mtu anatongoza msichana na Kijaluo. Ni nyaka adber na adber.
Hata mimi naonanga ati Malisafi baada anatongoza na Kijaluo ati nyako aheri mwanaume mzima.
Unaona ile kitambo Nyakwar maniji ndiko nyingi gi tuoro.
Niliona siku nyingine anakatia mtu na Kijaluo ati nyako aheri aheri. No, dunia sasa yuno unatongoza mtu na Kijaka.
Imagine Nyakwar chon cha maniji ndiko nyingi e tuoro ni Otieno osiepa Awino.
Mtu ng'ombe.
Ema kaka Malisafi timore e generation masani.
Kisumu.
Eh? Dong ji ne ndiko nyingi e tuoro. Oh, Mr. Chieng, sero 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 Achieng.
Hey, anade oh, Malisafi hata Kisungu ni sida.
Sero sero.
Eh?
Huyu ni mtu anakuja hapa anaambia venye anakuchamba.
Nyakwara kose Kisungu, Malisafi kose Kisungu. Anatongoza dem ati nyako aheri. Surely.
Yawa. Ai. Nyako heri.
Kasto kokidware, aneno live recording moro kawuono kano wacho ni ati wan gi Suba Beto tumekosana, wachwanyre. Ati alafu ong'iso Suba Beto ni nini naeriga adwariga. Suba Beto ni hapana ano kadwa.
Super Beto ndio nani?
Kasto chako yanye.
Super Beto ni nani sasa? Ma TikTokers wa Kisumu.
Nyamigori moro XX Papati.
Oh, ex Papati, ule demu alachanga na usu huyu moja. Mama, nyota waka magari yaje.
Yaani ni lion. Yaani nimetumiwa lion.
Marcos, thank you so much. Thank you so much. Waka. Marcos, nyota waka. Yeah. Endelea kuongea, sema. Mimi dogo wangu ameingia sasa na nacheza chini pole pole. Make a lot of
Katambo official Nancy oro na Interstellar toka boko kamano.
Nani amekutumia Interstellar?
Dong official Nancy.
Sasa nijiue.
Si urushe matiti yako hizo kwa
Hata mimi Marcos amenitumia nini ile ya inatoka 40K na hata sijakutangazia. Yes, ile
Lakini nyakwa tingane nguti malo kama.
hivi.
Maiyo mamera nyakwa ti iyo.
Si unajuanga mimi nakuanga msoft. Si unajuanga, alafu si unajuanga mimi naoganga. Mimi sivangi ngodha 3 days, ngodha moja. Mimi si wewe unanijuanga nyakwaruoga. We ni mtu umenimeet in person. You know my skin baby. Eh?
Nyakwa to kingise nyiri gi the skin care routine.
Waoge, waoge. Don Gray, wanawake wanaogopa maji.
Oh, waoge tu.
Si uliniibianga siri. Uliniambianga mtu ananuka nyakwaru. Huku hata unapata dem ameenda kwa boyfriend. Ubebi hata extra cloth. Mwanamke vile ulipata mnyandi wano umekaa kwa kiti the whole day. Hii yote ofundo, ofundo, wanawake wengine wanatoa ofundo. Don Gray, you have suffered.
Baba mimi lazima ningeingia hapo ndani tena.
Don Gray, you have suffered. Lakini madem naye ogeni, saa zingine mtu aoge. Mnaogopa maji sana.
Mara Queen Mom, we nyakwa tulia, Queen Mom alini support kwa event by the way.
Wasichana wanaogopa. Huyo ndio nani?
Haujui Queen Mom?
Huyu namjua huyo dogo wa saa hii.
Queen Mom alini support. Kwanza alibuy hoodies kama 4. Hiyo ni eh?
So, ine. So ulikuwa unauza hadi hoodie.
Hoodie nauzo 3,000. Hoodies alibuy kama nini?
Don, kwani mnakuanga na group ya TikTokers wa Kisumu?
No? Hapana.
Oh. Na si hoodie ilikuwa imeandikwa Kisumu TikTokers.
Hiyo ni festival. Kwanza naleta Nairobi edition. Koka biro Nairobi. Nakuja Nairobi.
Kuja tena sanya pesa ndio kwa maana nakupea, lakini raundi unipea haki bro. Usaanza tena tactics ya Nairobi.
Nyakwar chill. Wewe unajua utaweka hii kitu ikae ni kama ni ukweli. Wewe tulia.
Ya Nairobi naye ikuja. Kama sasa umepanga ya Nairobi ya Kisumu.
Nairobi mimi
Hadi hiyo ni nyumba yako sahihi. Hiyo ni that is your sitting room.
Nyakwar,
Yaani
I'm not chatting today. Adak maber ya.
sana. Hata sasa kuna mtu anaweza kupeleka police station vitu libaiwa.
Acha ufala wewe na kichwa yako maji. Saa zingine pia tumianga hizo maji za chini.
Ama hizi umebaiwa tena na mama.
Wewe ni mama, mbona hujai ni baia jusa wewe?
Hii pombe ni mingi. Ajusa gani?
Wewe ni ajusa.
Mwenyewe unaweza jipima na mimi na Nyakwar is performing well in bed guok. Na ni mimi ni msafi. Mademu mna date makia kata loko odolundgi. Dhako piero timo chieth. Ki compete gi Nyakwar. Me, I'm good in bed and I know how to wash my body. Can you see even the skin color? Mi sio wewe una date takataka umeokota Nairobi. Kila kitu imeingia ndani hadi chupa ya Coca-Cola. Rudi hapa. Ama yangu ni man. Comment section nani ana network? Don Gray ama mimi? Don Gray. Ni mimi sina network. Simu niambie ni Don ama mimi? Don, oh, ni Don Gray arudi hapa. Sasa Don Gray pia siku network ya Kisumu na ndiye ameiba pesa juzi. Si aweke wifi.
Mtu amenipigia simu kwa hii line. Tumianga akili. Niwakwambia wewe na Malisafi mnaweza oana, mnaweza ishi vizuri na amani. Because akili zenyu zinaendana.
Lakini Don Gray, wewe tumefanya na wewe vituko. Sasa zingine nakuangalianga tu hivi. Kuna wakati ulinichamba hadi nikakuwa mgonjwa.
Nyakwar sijawahi kuchamba. Ile nilikuwa nataka na siku kuchamba.
Hey, Don Gray, kuna kitu ulinichamba hadi nika ulinichamba karibu au unaona hao makazins wangu wenye walikuweka unichambe.
Siku kuchamba.
Hao watu karibu waniweke sumu kwa food nikufe. I swear walikuwa wawili hivyo venye walikuambia uniharibie jina online, karibu waniue kwa pombe tu hivi kwa glass. Don Gray, karibu niue, haki ya Mungu, mtoto wetu. Ungejua kwa nini family inakwambia ufanyie Nyakwar hivi. Mbona hukujiuliza why is that the first cousin of Nyakwar ananiambia nifanye kitu kama hii? My first cousin, mtu ametritiwa na huyo mgeni akaishi kwa hiyo nyumba one full week, wewe ukiwa hapo na ulijua hizi stori zote na ukaona hao vijana. Wacha tu leo nikwambie ukweli, wewe Don Gray, ulikuwa unaingia trap juu mtoto wetu. Mtu asiwahi kukuweka vita ya relatives. Tupige vita mimi na wewe Don, two of us, because hakuna relative pale tutapatana. Don Gray, hata ndugu yako saya nipige simu mimi Nyakwar, tamwambia hiyo ni vita ya familia yenu. How comes we ule huyo mtu ametreat hao watu for one week? Don Gray, food imefika mahali wanataka kutoka, wanaitisha 50,000, mwingine anaitisha another 50,000, hiyo ni 100K. Sasa being alikataa kutoa hiyo 100,000. Don Gray, I've suffered. Unajua nilikuwa naona unaongea, unatoa voice record na shindo. Huyo angejua how my cousins wamenifanya nini. I swear hadi sahi I don't talk to them. Wanafuata mama yangu, ndio wanafuata mama yangu nyuma. Wenye au my cousins ni first cousins kwa nyumba. Ni wenye wakujua siku moja taa itawaka kwetu Don Gray. Wenye walikuwa nataka mamangu akufe na sida, asiwahi wapata hata mtoto wa kumnunulia hata switi. Wakiona Nyakwar anaweza ingiza huu mama kwa supermarket, ndio kwa maana walikuletea hizo vitu. Pia wewe na hiyo mboro yako kubwa unanyonya matiti ya watu kwa nini? Kwa Telegram unakuja unaweka story badala ucall mimi Nyakwar. Makazini zako wameniweka kwa trouble hivi na hivi na hivi. Pia wewe unanichamba mtoto. Don Gray, hiyo kitu adwato, I swear. Ningekufa na Bravin, Don Gray ungeamuka hivi unanipata na kudinya na nimezikwa. Ninamuka na kudinya na una amani. Juu nimekufa nimeacha Bravin anateseka. Umeingia vita ya family. Ningekuwa ninakudinya daily na mdinyo ya spirit. I swear. Mdinyo ya spirit nachukua dikinembe na kujazia kwa uso. Asubuhi wewe ni Don Gray, usiku na suffer. Hiyo naye nilisema. I swear. Karibu nimalize. Karibu nimalize. Karibu familia yangu inimalize through wewe. Familia yangu, my real cousins. Real cousins. I'm not even Nyakwar peke yangu. Uliza wenye wako na cousins. Mimi hii dunia nilibaki na brother yangu huyu Jemo, naona na pia hapa. Jemo ndio brother yangu nilibaki na yeye naonanga. Karibu niende heaven. Wewe huko kwa najua ukifungua hizo vitu. Na so I swear ungejua situation yenye Nyakwar alikuwa. Don Gray
Nyakwar niliacha, sisi kufanya.
ulifanya bebe.
No. Nyakwar binge evidence mane an godo.
Alafu unaambiwa stori zenye za jaba. Hakuna kwa familia yetu. Don, hakuna ng'ombe imewahi pelekwa kwa mama yangu. Hakuna mtu amewahi peleka ng'ombe kwetu. Don Gray family isiwahi kukutrap kwa mambo yenye hujui. Even your own family were not happy the way you are living. I swear. Don Gray, hakuna. Hii social media unaweza nipigia nikuweke 10,000. I can. Stranger can give you money and stranger can change your life. Your own siblings and whatever can take you to heaven. Sio kila mtu. Watoto wako wapi? Leo ni shule, wameenda shule. So by saa 1 wanakonga wamekula wamelala. Na mimi niko na 2 bedroom. Bedroom ya watoto, hebu nikumulikie. Unafikiria mimi nadenywa kwa nyumba mbele ya watoto? I have a very big house in Kayole. Nimekaa hapa, ile ni room yao. Huyu nani msichana wangu ashafunga hoteli. Nampenda. Na huko ndio ile room ya watoto. Hizo ni kiti, hii ni kiti. Unataka house tour ya Korogocho. So the room is huko, huko. Na mimi niko na huku. Dirisha ndio hii.
Mimi ni mwanamke nimejipanga na mtoto wangu alishalala kitambo saa 1. I'm not lazy the way people think. Say wewe uko TikTok, hata homework hujafanyia mtoto. Homework tu, you don't know even the homework of your babies. Unasikia? Mi brother alishafanya homework, analala. Kesho ako shule. Yes, mtoto anaongea Kisungu kama msungu wa Amerika. So, leo ninakuopenia hapo nikachikona nani agotot. Mondo apim ni adwa pimo ni gima we you sowed everything, you sowed with your two eyes.
Ne, ukimaliza kuniambia ulete Nia, naona namuona hapa kando. Umlete ukimaliza.
Wacha nimlete saa hii. Wacha nimlete. Lakini wewe ni kama unamtamani.
Adware chon na wasewe.
Nakwanga mpoa.
No ber dong no duokre nosiko kolierore kuom jama chama.
Na
Dong karo
ndiduare gado.
na en osiepna. En osiepna.
Unajua mtoto Liana anakuanga mtoto, unajua venye analianga, anapenda kulia tarangi kitu yenye namguza.
En children ang'eyo.
Mimi amwangi nilia mara nyingi.
En children.
Anapenda kulia sana. You scoop everything. You Achani mimi nikunywa soda. Maisha ni fupi.
Buneno madem masani kaka yawo soda gi dhogi.
Mimi nakunywa na nafungua na meno nitafanya aje? Niko ajusa hadi meno. That don't be talking in parables. Mimi mwenyewe mjinga kiakili, nisipoongea in parables, mimi sitakangi kusugarcoat. Ati sitaki kuambia watu the truth.
Thank you, Lizzy.
Mimi nasemanga initoke. Don Gray, nilikuwa nataka kukuambia msene ingine, lakini utaniruka.
Asiwezi kuruka. Si wewe ni mtu yangu. Mbona nikuruka?
Ama nipate
Wewe ndio unanirukanga nyakwara.
Ninakuruka na mimi ndio nilikupatia dem.
Unanipea dema. Adawacho wach marach.
Hata huyo mwingine, hata huyo ni mwingine yule.
Nyakwar weri gi weche manono. Adawacho wach marach.
Mwacha. Nimewacha, mwacha. Baa imefungwa. Watu wako ndani. Wanapiga hesabu. Oh.
Lakini nyakwar dong'amba si michwo.
Hey!
Yes.
Chuo. Hebu siniharibie jina wewe. Unaita mingi aje? Chuo. Hey! We, tena wewe usiniletee ujinga. Unajua how many people here is watching my live? The people who can want to date Nyakwar. Chuo. Which language are you using? Huu ni nani?
Hey. Nyakwar janeko. Hey. Ujusa ni bro nega.
Gray. Ni Gray Solo na Kapo Solo. Amesema anatutaka mimi na wewe.
Anakam kwa live.
Wacha amesema tumchukue.
Oya live.
Director anakuja. Solo.
Ngisoro kata gimoro.
Sahi, ne, uniambie nisichome. Juu kuna venye ninaweza ruka hadi na yeye. Wacha kuje.
Wewe nakujua si hata ile siku uliruka na yeye.
Si mimi narukanga na yeye nikimisi.
Wewe unakuanga na kile akili nyingine inakaa chaja ingine imeharibika.
Afadhali ninakuanga na yeye akili nakaa chaja na siko Telegram. Wewe si uko Telegram, Don Gray, unajua
Sasa si unajua wewe nimekuwa Juno nyakwar wewe sitaki tu maneno lakini wewe ni mtu wewe.
basi pole. Ukikuja Nairobi si nitakupeleka out. Wewe hujui jokes shida yako. Sasa ngende ucheze chini kijana. Don Gray. Don Gray niko na msene nani nasikia nani washa washa.
Niambie kama Sola hajakuja.
Unajua hii ndefu yako inafaa fence nayo kwako kwako, si mdomo ndio na fence. So nipeleke pole pole kabla nikupe msene. So wacha kunikaribia, wacha kunikaribia.
Sasa unajua kwangu sija fence. Ushaona kwangu pale sija fence. Ama dak si asia kosanda ja Kisumu modak Nyakach. Inge Nyakach kuma ndie.
Don Gray, nikuulize, hivi venye ndevu yako ni mingi hata makende inakuanga hivyo na ndevu.
Mimi niko airy, look at my hands. Mimi niko airy everywhere. Nywele kila mahali. I'm airy. Si vitu na pakia mafuta. Ukiangalia mguu yangu na imevaa short leo, acha nikusimamie.
Unaona hii miguu? Iko na nywele kila mahali, kila mahali. These are nywele.
Mbona sasa inakaa ni kama una data jusa ya Amerika? Uko msafi. Uko so upate 200,000.
Mbona ajuza ya Amerika ndio wananiosha. En moluoka. Gibiro ga wanapandanga ndege wanakuja Kenya wananiosha alafu wanarudi Amerika.
Sasa hii umepata jusa. Ni venye wewe uko chini ya maji saa hii. Mi napenda venye relationship yako inachanganyisha watu juu watu wanasema unatongoza ule wa Baba T, huyu msichana wa Baba T. Mara wanasema wale unapiga nao picha wale TikTokers wako huko Kisumu au wasichana Wajaluo wenye platform yao wanaongeanga Kijaluo 27. Sijui wana growing aje account. You have a platform, you are talking your language. Wakikuyu wanataka kukusikia. How do you grow your account talking one language all the time? Hata Don ulikuwa unapenda hiyo jinga. Umefungua Don. Ngoja.
Yeah.
My love for you is bigger, biggest. My love for you is bigger, biggest. If you leave me, I will cry. Cry, cry, cry. Abuju, buju, buju.
Mimi Jimmy na no. How are you?
Eh, I'm good. And you?
I'm fine.
Yeah. And nowadays you are glowing, you are very soft. What is the secret?
Because I do masturbation every day.
Oh, you are touching the thing in your underwear like this.
Underwear, yeah.
Ooh, see so now you are releasing yourself.
Yeah, I'm releasing myself.
I want this guy here want to propose to me.
Mm.
So I was talking about the proposal. He want to go in my mama's village. So he begging for the love, if I can love the guy. So,
Yeah, wait. Abusuafo mo mi mpɛ three boosting gloves onto why? Mr.
oh, you are playing game.
Fortune. Let's come. Let's play Ghana versus Uganda. Kenya.
Oh, bring one person.
No, me and you.
Eh, yeah, Tiena. Aya, don't drop that katan. Drop matin. Abiro, ani musaina cha usiende. Chukua solo.
Just three match.
3 months sawa.
Jogi lich, mage jok migone gi koko be ugo matek. We adu ang' nadu.
Me nika na se me pants nyinaa na se me nsa hwee. Mama me nsa wait, let me put on a pants because I don't have anything on.
Can you put it like this? What have you carrying?
My nika and my pants.
Eh, it's like a woman pants.
Yes.
So you are going to wear it.
Yes, I'm wearing it now. Wait.
Hey, hey, where? Where? So you are naked, naked, naked.
Yes.
Eh, the way you have a very big body, you are naked, direct, naked.
Yes. No need. After the game, then I put it on. Let me sit here with nothing.
Nothing with your thing, you're not naked, naked.
Yes.
Eh, okay. It's your decision.
No, people see only here.
Eh, so you are in Ghana
No, Germany.
or you are in Germany? Hi, Soso.
Yeah. Ghana. Ghana versus Kenya. Uganda or Kenya.
Naye ni kupigwa tu direct. Unajua tu mko hapa kucheka.
Ghana versus Kenya.
Mimi naye mko tu hapa kucheka.
Let's go. Family, let's go.
Munitapie basi. Only hata kama ni taps, I swear.
Family, let's go.
Taps huyu 3 matches alafu anaenda.
Everybody power tap the life here. Let's go.
Munisaidie tu basi na taps watu wangu. Tunarudi kwa story, I swear leo nawapea story. Leo nawapea story. Na Nyakwara amepiga tot. Leo nitawapea please.
Family, let's go. Everybody be part of it.
I wish simu islide nione makei. Tuona vitu nyeusi wewe uone nakatokwa na.
He is not Ghanaian.
Thank you for the taps. Kenya, let's go.
Family times two.
First give times 2.
Times two.
Any gifted, only 3 matches.
Times two.
This guy come think Kenyans, we are very useless people. Anything, guys. Best, thank you so much. Let's go Team Kenya. Let's go Team Kenya. Any gift times 2.
Family times two.
Times 2. Team Kenya, anything. Roses, I swear. Mungu awabariki sana.
I the mention anything among the
Let's go, let's go. Team Kenya, let's go. 3 matches. Eh, wameanza. Tufa!
Thank you, family.
Tufa ingine.
The support.
Tufa hebu ni chum tena. Let's go. Guys, thank you.
Thank you so much. God bless you.
Let's tap. Aki woye, tap and roses. Tina, thank you.
Thank you.
Tufa aki usiende woye babe. Tufa usiende. Only 3 matches. Kenya.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.